Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumekusanyika asubuhi ya leo kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema ambazo amemjalia kila mmoja wetu kukutana naye kupitia adhimisho la ibada ya misa takatifu, ambapo mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo ndiye Bwana na mkombozi wa maisha yetu na anayeadhimishwa katika haya matakatifu. Leo hii kwa namna pekee tunamheshimu Mama Bikira Maria, mama yetu wa kiroho, ambaye ana nafasi kubwa katika maisha yetu na maisha ya kanisa. Mama aliyekubali mpango wa Mungu utekelezwe katika maisha yake. Tunaalikwa tuige maisha ya unyenyekevu wake, ukarimu wake, umama wake, ili yale yote tunatamania kuyapata kupitia mama yetu huyu wa kiroho tukapate kweli. Na leo hii kwa namna pekee tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Josefati, askofu na shahidi wa kanisa. Mtakatifu huyu Josefati anakumbukwa leo kwa namna pekee kabisa, na hasa katika nchi aliyozaliwa Ukraine, na baadaye kwenda kufanya kazi kama mchungaji katika nchi ya Russia, na watu kumvamia na kumuua kwa sababu ya kuleta mabadiliko ya baraka katika jimbo na katika nchi kwa ujumla. Wakaona wivu. Leo hii tuombee nchi ya Ukraine na Russia, ambapo askofu huyu alikuwa amepigania zaidi umoja kati ya hao watu wanaoishi katika nchi hizo mbili, ili kupitia maombezi yake amani inayotafutwa ambayo imekuwa sasa inaendelea kwa muda mrefu kuingia katika utata wa fujo, vita ambavyo havikomi, basi chini ya maombezi ya Mtakatifu Yosefati na hata wale ambao wanaitwa kwa majina ya Josefati, amani ikapatikane katika nchi ya Ukraine na Russia, nasi tukauone utukufu wa Mungu kupitia mtakatifu huyu askofu aliyemwaga damu kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu na kuwa shahidi. Na katika masomo yetu ya siku ya leo tunaalikwa tuombe, tusali pasipo kuchoka. Mungu ana hatua zake za kutupa tuyatamanio katika maisha yetu. Unaweza kuomba leo jambo fulani usilipate, lakini baada ya siku moja, siku mbili, au mwezi au miezi ukapata utamanio. Muhimu ni kudumu pasipo kukata tamaa. Kusali au kuomba ni sawa na kula chakula. Ukiacha kula chakula utasikia njaa na mwishoni utakufa. Ili uweze kuto kusikia njaa au kufa, lazima ule chakula mara kwa mara. Hivyo kusali au kuomba ni kuwasiliana na Mungu, kuongea na Mungu. Tutajifunza leo kwa kifupi njia stahiki ya kukaa na Mungu kwa njia ya sala na maombi. Yale yote tutatamania kuyapata kwa jina lake na kwa imani yetu kwake Mungu Baba, Mungu Mwana, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, hakika tutapata yote. Tukae na tusikize nia za misa. Na Namshukuru Mungu na Roho Mtakatifu kupitia maombi yanayofanyika hapa. Naomba nipate kibali cha kuendelea na kazi. Naomba Mungu aendelee kunitetea. Ee Yesu Ekaristi, nakushukuru kwa kunifikisha mwezi wa 11 na kuniepusha na kila mabaya. Azidi kututendea uzima na mume wangu, tuone mwaka mpya na kufunga ndoa yetu. Muombe na Kristo mmoja. Asante Mungu kwa afya ya familia, kwa maombezi ya Mama Maria na Mtakatifu Yosefu. Naomba nyumba yangu iwezeshwe na kuwa kanisa dogo, na pia kila kiapo cha uaminifu cha shetani kibatilishwe, na hasa kwa watoto wangu. Muombe na Kristo mmoja. Ee Mungu Mwenyezi, naomba uwasaidie wadogo zangu katika elimu yao, waweze kufaulu katika mtihani yao kwa ufaulu wa juu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie mimi katika maisha yangu niweze kupata kazi yenye mshahara mzuri na niweze kuonekana katika makampuni makubwa, na nipate mume mwenye hofu ya Mungu na mwenye upendo. Imeombwa na Kristo mmoja. Namshukuru Mungu kwa hatua iliyofikia ya kupata eneo la kujenga kanisa. Nazidi kuomba ee Yesu uendelee kutuwezesha waamini wote kukamilisha zoezi hili kwa uwezo wako. Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Mungu na Kristo mmoja. Na kushukuru Mungu wangu kwa ajili ya mwanangu Junior Linus kwa kufika form 4. Naomba Mungu Baba mjalie mwanangu afaulu mtihani yake kwa kishindo. Naomba Roho Mtakatifu amkumbushe kila swali ya mtihani. Muombwa na Kristo mmoja katika maisha ya kila siku. Pia Bwana Yesu, naomba unisaidie ndugu zangu, watoto wangu na jamaa zote kukutumikia wewe katika maisha yao. Muombwa na Kristo mmoja. Mwanangu Baba, naleta kilicho changu kwenye madhabahu yako, unitetee. Mwanangu ni kiziwi, wamemdanganya wakamusilimu. Naomba arudi kwenye dini aliyozaliwa. Naomba wanangu wameomba visa ya kwenda Marekani kutafuta kipato. Mungu Roho Mtakatifu afanikiwe wapate visa wote. Muomba na Kristo mmoja. Na kuwaombea wagonjwa wote kwenye familia yetu, na kuombea marehemu wote wa ukoo wa Kimaro na marehemu wote wasio na waombezi. Imeombwa na familia moja. Kumshukuru Mungu kwa neema anazotujalia kila siku na kumwombea Brown Eric kwenye mtihani wake wa kidato cha 4 anaotarajia kuanza tarehe 14. Mungu amuongoze na amshushie Roho Mtakatifu na mkumbushe na faulu kwa kishindo. Mungu na Kristo mmoja. Tunamshukuru Mungu kwa ndugu yetu Hilary kupata matibabu na kurudi salama. Tunamwomba Mungu aendelee kumuimarisha vizuri na kumkinga na kila uovu. Tunamwomba Mungu amfungue mtoto Israeli, amuondolee usingizi wakati wa sala na kupenda kusoma, awe mtii kwa wakubwa wake. Muombe na Kristo mmoja. Mwisho, ee Yesu wa Ekaristi, na kuomba mkomboe mwanangu Mikaeli kwenye migogoro inayomsumbua. Muombe na Kristo mmoja. Ndugu zangu, tusimame tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa na kuadhimisha mafumbo haya matakatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana utuhurumie, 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 e Bwana, e Bwana, utuhurumie, utuhurumie,
Vipaji hivi tunakuomba uamshe katika kanisa lako roho yule ambaye alimuongoza Mtakatifu Yosefati askofu hata akatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wako, nasi pia kwa maombezi yake na tukiimarishwa na roho yule yule, tusihofu kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya ndugu zetu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele.
Mtume Yohane kwa watu wote, aya 5 hadi ya 8. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeao hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu, kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka, wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: heri mtu yule amchaye Bwana.
Heri mtu yule amchaye Bwana.
Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Heri mtu yule amchaye Bwana. Kiitikio:
Heri mtu yule amchaye Bwana.
nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Heri mtu yule amchaye Bwana. Kiitikio:
Heri mtu yule amchaye Bwana.
heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki, kwa maana hataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele. Heri mtu yule amchaye Bwana. Kiitikio:
Heri mtu yule amchaye Bwana.
Tusimame kwa shangwe. Roho yangu inamngoja Bwana, na neno lake nimelitumainia. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Luka. Tunasoma Luka sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 8. Yesu aliambia wanafunzi wake mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, Palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane, alikuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ameniudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Neno la Mungu ni neno la uzima, ni neno lenye majibu yote tuyatamanio katika maisha yetu. Haijalishi unalisoma au kulielewa au kulibeba, lakini muhimu ni kuwa na imani na neno la Mungu, ndipo litakapokuweka sawasawa na matarajio yako. Ni neno lililokuwepo, lipo na litaendelea kuwepo, na halitabadilika kwa muonekano wake, kwa maandishi yake na kwa jinsi lilivyowekwa, kwa sababu si neno langu bali ni neno la Mungu. Wapendwa katika Kristo, mawasiliano yetu na Mungu lazima yasikome, yanahitaji mwendelezo daima, yanahitaji kukaa karibu na Mungu daima na kuongeza juhudi kuomba, kuomba, kuomba. Nimesema mara tatu kwa sababu tuna changamoto nyingi sana ambazo zingine zinatukatisha tamaa na kutufanya kuto kuyafikia malengo yetu, na inatuhitaji mimi na wewe kuomba, kusali, kusali na kusali ili kupata yote tunayohitaji katika maisha yetu. Ndio maana katika masomo ya leo na hasa somo la Injili tunajifunza mambo makuu matatu, lakini mawili zaidi. Jambo la kwanza ni nguvu ya sala au nguvu ya maombi, na jambo la pili ni kuwa na imani thabiti, kuwa na imani thabiti. Na jambo la tatu, kuto kukata tamaa, kuto kukata tamaa. Nitaanza na jambo la kwanza. Wapendwa katika Kristo, kweli ya Mungu lazima tuamini kuna nguvu katika maombi.
Kuna nguvu katika sala, na ndio maana tunaona katika kuomba hatupasi kuwa na ukomo, hatupasi kusitisha, bali tuombe kila siku na kila mara. Kulikuwa na mama mmoja yuko ndani ya ndoa na mume wake. Sasa mama huyu alikuwa anateswa sana na mume wake, na akamwendea paroko wa parokia Kawe, akamwambia, paroko, ninamwombea sana mume wangu, lakini sioni chochote kile kama mabadiliko ndani mwake. Namwombea awe mume bora, anithamini kama mke wake, na nasali kila siku sala ya Baba yetu, Baba yetu, Baba yetu, kwa ajili ya kumwombea mume wangu. Mimi nimechoka kusali sala ya Baba yetu, nimechoka kumwambia kila siku nakupenda. Maka aliambiwa mwambie, akikupiga na kusema nakupenda mume wangu, nakupenda. Akipigwa kofi, nakupenda mume wangu. Kwa nimechoka kusema nakupenda, nakupenda. Sasa baba paroko akamwambia, kila siku unasali Baba yetu, Baba yetu, unachoka hata kusali sala hiyo? Hapana. Kwa nini unachoka kusema nakupenda, nakupenda? Naomba tu uondoe tu hili neno upendo, nimelichoka, bado mateso yanakuwa juu yangu. Akamwambia, mama, endelea tu kumwambia nakupenda, itafika wakati ataacha kukuumiza. Basi alipotoka tu kwa paroko akaenda akasema, mimi kuanzia leo hii ni siku yangu ya mwisho kumwambia nakupenda. Anafika nyumbani, mume anachelewa, anakaa kimya, amuulizi chochote kile, anarudia nakupenda. Imekuwa sehemu ya maisha yake. Mwishoni mwa siku mume akabadilika, naye akaanza kumwambia, mke wangu nakupenda, mke wangu nakupenda, nakupenda. Amani ikarudi katika familia. Yeye alipoacha ikaingia kwa yule mume wake. Tumsifu Yesu Kristo. Akaona kila alipokuwa anatamka nakupenda, mambo huko nje yanakuwa baraka, baraka. Sasa alipoacha tu kusema nakupenda ile ya mwisho, akaona mambo hayaendi vizuri, ikabidi amwambie mke wake nakupenda, nakupenda. Sasa kila kitoka nje na yeye sasa mambo yanakuwa mazuri. Akaona Mungu anazidi kumbariki. Kumbe kuchelewa kwake ilikuwa ni kufanya kazi kwa bidii, na kazi ilikuwa inazaa sana matunda. Tumsifu Yesu Kristo. Tunasoma habari za kadhi dhalimu na jinsi akiwa anamsikiliza yule mjane. Kwa kuwa yule mjane aliendelea kumwomba, yule kadhi akachoka, akachoka na sauti yake. Mungu anatuambia yeye ni zaidi kuliko ni hata kadhi. Kadhi baada ya kuona kwamba kuna usumbufu mkubwa, akampa hitaji lake. Kama kadhi amempa hitaji yake baada ya mama huyu mjane kuomba, kuomba, kuomba. Je, Mungu si zaidi? Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe tuombe bila kukoma, naye Mungu atakujibu haja ya moyo wako kwa hatua. Unaweza kuomba leo, Mungu akaangalia huyu kweli ana imani na mimi. Hapo tunakuja kuzungumza sehemu ya pili. Unaomba sana, lakini je, una imani na mimi? Lakini Mungu anaangalia kama huyu kweli atajikita katika kusali na kuomba. Leo hii tujenge tabia ya kuomba na kuombeana. Ni muhimu sana katika maisha yetu. Kuna nguvu inayokuja kwetu kwa Kwa kusali na kuomba, tusipumzike. Pindi unapopumzika ndipo shetani anakuharibu, ndipo shetani anakutoa katika mpango wa Mungu na kuomba. Ndio maana leo hii tunaona huyu mama mjane anapata haki yake. Mara nyingi tunashindwa kujua haki ni nini. Haki ni kile unachodhamiria kukipata kwa upendo wa mtu na kwa ahadi yake, ndio haki. Mara nyingine tunafunga ndoa takatifu, baadaye tunaitwa katika sakramenti takatifu ya ndoa, na mnafungishwa ndoa kwenye madhabahu ya Mungu. Mume wako sasa anakuwa ni haki yako, mke wako ni haki yako, kwa sababu mmeweka makubaliano na Mungu, na Mungu akasikia sauti zenu na kuweka maagano hayo matakatifu kupitia kuhani ambaye ni padre. Leo hii unaalikwa ujifunze kudai haki yako. Nitakupa mfano. Baba mmoja aliachwa na mke wake, kumbe hata wanaume anaachwa vile vile. Tumsifu Yesu Kristo. Akaja akaniambia, padre, nampenda sana mke wangu, lakini niliwahi kuchepuka tu nje, akapata taarifa, akasema mimi sio tena, wewe sio tena mume wangu. Akaondoka akaenda kwa wazazi wake. Wazazi nao kule wakamkomalia alipoenda kudai apewe mke wake. Akasema sasa hivi mimi nimeoa wazazi ama vipi? Alinipa mke ndani, si Mungu. Akaja kwenye madhabahu, akamwambia Father, naomba uniombee niweze kumpata mke wangu. Akamwambia unamtamani mke wako? Nampenda sana, japokuwa nilikengeuka kidogo, lakini niliona ana msaada mkubwa mno kwangu. Nikamwambia piga magoti mbele ya madhabahu pale ambapo waliweka agano la maisha ya sakramenti takatifu ya ndoa. Nikamwambia mwambie Yesu, naomba mke wangu arudi nyumbani, nahitaji haki ya ndoa yangu. Na kweli baba alizingatia, akamwambia Mungu, naomba unipe haki ya mke wangu. Huyu ni mke wangu, huyu ni haki yangu, sio haki ya mwingine, haki yangu mimi. Kupitia madhabahu nilipofunga ndoa, haikupita hata siku wapendwa katika Kristo, mke akarudi nyumbani, akamwambia kuna roho imenisukuma nije kwako. Akamshukuru Mungu, akamwambia twende kanisani, twende kanisani tukamshukuru Mungu kwa sababu wewe ni haki yangu na mimi ni haki yako. Huu unakudai haki. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kuna baadhi yetu hapa tukikoseana wenyewe kwa wenyewe hatukumbuki kwamba mke wako mume wako ni haki yako. Tunaishia mahakamani, tunaishia kwenye makaratasi ya mahakama ya divorce. Hujai kumuomba hata kidogo Mungu. Mungu, naomba haki ya mume wangu, naomba haki ya mke wangu. Omba, omba, kutakuwa na mabadiliko tu. Mungu atatekeleza kama ulivyoomba. Ni haki yako. Naomba haki ya mume wa mke wangu, kwa sababu haki ni kile ulichodhamiria kupata, na ahadi ya Mungu ndio ndani mwake. Kwa unapodai haki unapata kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Jifunze leo kuomba haki ya mwenza wako, hata kama amekengeuka. Omba haki, Mungu atambadilisha kwa wakati wake, kwa sababu umeomba, unamhitaji na unaona wazi kabisa kwamba Mungu hamwachi mja wake anayedumu katika sala. Kwa hiyo tuongeze bidii katika kusali, kwa sababu kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu katika sala. Sehemu ya pili ambayo tunaiweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu ni imani thabiti. Imani thabiti. Tumeona Yesu anamalizia pale mwisho kabisa, anasema kuwa Mungu atatupatia yake tunayohitaji tena upesi kabisa. Lakini je, mwana wa Adamu atakuja? Na atakapokuja ataona imani duniani? Mungu hapa kupitia mwana Yesu Kristo anatutaka mimi na wewe tumwamini. Anataka mimi na wewe tujikabidhi kwake. Anataka mimi na wewe tumbebe. Anataka mimi na wewe tuamini nguvu zake ambazo hakika zinatuletea mahitaji yetu ya kila siku. Tukiongeza imani katika sala na maombi, hata kama ni kidogo, Mungu atakifanya kuwa kikubwa. Muhimu, je, una imani katika Ekaristi Takatifu? Una imani katika neno lake takatifu? Una imani na maji ya baraka unaokwenda kunyunyiziwa leo hii na padri kwamba ndio sehemu ya uponyaji wako, ndio sehemu ya kufunguliwa kwako, ndio sehemu ya ushindi wako, ndio sehemu ya kupata muujiza wa Mungu kwako? Una imani? Je, una imani na ile sala ambayo ni ya uponyaji? Napogusa nywele zangu. Kuna baadhi yetu hatuna nywele, zimeondoka tu. Kuna baadhi yetu ambao labda nywele zinachomolewa kila siku na adui, zinakatwa hata pasipo mpango wako. Unakuta kichwa kimepunguliwa. Una haki ya kuomba uponyaji. Una imani kwamba nikigusa leo hata nywele zangu zote zinarudi. Na imani kwamba nikigusa kichwa changu ambacho kila siku itoa leo naumwa na maumivu makali, yote yataachika, yataondoka. Na imani kwamba nikigusa macho yangu Mungu atayaumba upya. Na imani hata kama nikigusa ulimi wangu Mungu atauweka sawa na kupona. Na imani kwamba nikigusa pua yangu itakuwa katika hali yake ya kawaida nzuri kabisa. Ni imani. Lazima kuwe na imani. Na imani kwamba nikigusa kifua changu mapafu yatakuwa salama, kifua kitakuwa salama, moyo wangu, mikono yangu. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu unatembea na imani ya Kristo Yesu kwa kumuonyesha mahali ambapo kuna maumivu, ili yeye anaona sirini akuweke sawa kadri ya imani yako. Kwa kuta kuna watu wengine tunaposema ile sala ya uponyaji, hagusi kifua, hagusi tumbo, hagusi kiuno. Kuna wengine matatizo ya figo, hagusi figo, hagusi mgongo. Mwelekeze Mungu, mwambie huku ndipo na tatizo, niguse. Hapa ndipo na tatizo, niguse. Kuna wengine wanaenda kwa daktari, wanaumwa. Alafu unafika kwa daktari pale, unamwambia naumwa. Ehe, unaumwa nini mwanangu? Daktari, ninaumwa. Mbona uniambia unaumwa nini au wapi unakusumbua? Sasa daktari anaweza kukupa dawa ya tumbo, kumbe unaumwa kichwa. Au kusema naumwa, lazima umwambie mimi nateseka kwenye sikio hapa, nauma. Samahani. Ukafanya x-ray tuangalie kuna nini ndani. Unapata uponyaji. Au nyongo inanisumbua sana hapa nikilala au nikila kitu cha sukari au chumvi nauma sana. Umeshamuonyesha tayari. Anasema okay, sawa, umeshajua tatizo lako. Ndivyo hata kwa Mungu kulivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndiyo imani hiyo. Ndio imani hiyo, imani thabiti kwa kile unachokiona kwamba Mungu na kuruhusu sasa uingie kati ya vyangu. Sehemu hii imepoza, sehemu hii ya mguu imepoza, naomba nirudishie mwili wangu. Ni imani hiyo. Tuongeze imani na hakika Mungu atatuweka salama. Ongeza imani yako hata kwa rozari unayosali, Mama Bikira Maria atakuweka salama. Ongeza imani yako hata katika medali uliyoivaa ya Bikira Maria, Mwenyezi Mungu atakuweka salama. Kumbe tuwe na imani, na katika imani inatokea tuwe na uvumilivu na kumngojea Mungu sasa atekeleze kinachohitajika. Yule mama aliotoka damu kwa miaka 12 akasema nikiligusa tu pinde la vazi la Yesu damu itakatika. Akawa na imani na maneno yake ya kinywa chake, nikigusa tu kwa vitendo. Sasa ile vazi la Yesu, upindo wa Yesu, damu inakatika. Akaonyesha jitihada. Sema jitihada. Imani pasipo matendo haifai. Akaonyesha jitihada ya kuondoka, akukaa pale pale, nikigusa tu vazi la Yesu damu itakatika. Alafu nakaa, utafikiri itakatika damu jamaa? Hamna. Umeshasema vazi la Yesu, litafute, litafute, lishike. Ndio imani hiyo. Akaenda akashika, damu ikakauka. Sasa mjaribu kuangalia nyumbani kwenu, wewe baba na mama wanabarikiwa watoto, watoto waende kanisani, wao kila wakati ni kwenye baa. Imani yao iko wapi? Si kwenye baa. Lazima watoke kwenye baa, akishalewa anarudi fujo tu. Mama ni kanisani kila wakati, anataka watoto wake warudi kanisani. Lakini je, umeshawahi kuwaombea watoto wako? Kuna sala nzuri sana kwenye misala ya waumini mpya, kumbuka ukurasa ngapi? Sala ya watoto kuwaombea wazazi wao, nzuri sana. Kuna sala ya wazazi kuwaombea watoto wao, nzuri sana. Je, sisi tunajibidisha kuwaombea watoto wetu mema? Umeshakuwa na uthubutu wa kwenda kwenye paji la uso la mwanao na kumwekea ishara ya msalaba, ukiamini kwamba ishara hii ya msalaba itakausha, itayeyusha, itaondoa kiu ya pombe iliyo ndani ya mwanao? Umeshafanya hivi? Mzazi, baba, umeshafanya hivi? Kwa sababu mara nyingine vitu vinakuja kwa watoto wetu kwa sababu ya chain ya baba yako au babu yako. Tuna uthubutu kumwambia mwanangu, naomba leo hii nikuombee, hauko sawa, nimekuleta duniani kupitia tumbo langu, ulipokuwa mdogo nilikuwa nakusafisha kijisi chako. Mkumbushe. Sala ile ya mtoto kumwombea baba ina ukumbusho mzuri sana. Bahati mbaya sina hapa, mtu akiniletea tu misala ya waumini nitamsomea sasa hivi hapa. Ina utajiri mzuri wa kumwambia mtoto rudi nyuma, angalia sasa baba yako alivyokulea, mama yako alivyokulinda, anaona uchungu. Kama mtoto mmoja hapa Sinza alikuwa anapiga sana baba na mama, anapiga Chuck Norris. Akaja sasa, padre, mtoto wetu yani anatufanya uzee wetu wa mateso. Uzee wa mateso. Yes, lakini nyumbani sisi ndo tunamuinamia. Karibu mwanangu, unaenda wapi mwanangu? Wanamuogopa nyumba yote, baba na mama wanamuogopa mtoto. Kamaliza form 6, amekosa ajira, anahangaika ajira hapati. Chuo kaenda, pesa za wazazi kamaliza, anatafuta ajira tena hapati. Akaongea wazazi, kaona hawa ni laana tu, wazazi wametukana sana. Kweli akiingia nyumbani ni Chuck Norris, ngumi, ngumi. Baba na mama pata mateso mno. Kaambia baba, pole sana. Sasa tufanye nini? Kaambia naomba tusaidie baba pale. Kaambia hamna shida. Mtoto yuko wapi? Unakaa Sinza makaburi. Akaambia hamna shida. Huwa anavaa nguo gani ili leo nimtambue? Kaniambia leo amevaa pink. Utaenda tutamkuta tu pale. Kipita tu mwite. Nikamfuata nikamwambia mwanangu, hivi wewe ndio unaitwa fulani fulani? Eh, nani anakuambia? Ah, usiniulize. Si ulisha ku apply kazi? Eh, nimesha apply kazi. Ah, basi tayari. Nikajua sasa nimesha. Basi naomba nataka ni waone wazazi wako kwanza. Kwa sababu tayari kwenye ile application yako ulioandika una jibu la ajira yetu. Lakini hatuwezi kukupa ajira pasipo kuwajua baba na mama yako. Nitumia psychology tu. Akaniambia sawa. Sasa mheshimiwa, basi karibu nyumbani. Nikamwambia nitakuja kesho. Akaenda kumwambia baba na mama, tumeshapanga na wazazi. Asije kuna yule jamaa ndio apply kazi yako. Kazi ile amesema kwamba tayari nimeshapata. Kwa hiyo anakuja kesho kutembelea. Nikamwambia sawa. Hamna shida, tutamkaribisha. Atakuja saa ngapi? Sasa subiri kwanza. Ngoja nikamfuate. Hakunipata. Lakini siku hiyo alikaa nyumbani muda wote. Nikaenda, nimevaa tai nzuri tu na koti nzuri tu, nikafika pale nyumbani na pafahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Nikafika. Ona sasa, ona mabadiliko. Mtoto Akawaambia wazazi, mumsikilize, mnisifie, mnisifie kwamba mimi mtoto mzuri na kila kitu. Kwa hiyo mimi nikafika pale nimekaa chini, boss karibu karibu. Hajui kama mimi ni padre. Kaka. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia wazazi wananifahamu mimi vizuri kabisa. Mama yeye muongea. Mama akaanza kuongea. Akamsifu kweli mtoto. Akamwambia baba ndio ongea. Akaongea akamsifu sana mtoto. Sasa nafikiri umepata majibu yote. Akamwambia kweli, sasa tutakuwa na mtu shupavu kwenye ofisi yetu. Haya, sasa naomba uniletee misali ya waumini. Akamgeukia mama. Misali ya waumini. Mama akaondoka, hajui misali ya waumini. Akaleta, nikafungua ile saa. Kipindi cha zamani kwenye kitabu cha zamani ilikuwa ni peji 1899. Nikafungua ile saa, nikamwambia sasa piga magoti, akatii. Baba na mama kaeni hapo, wakakaa. Sema sala hii. Akasema sala hii. Akakumbuka kule alipotoka. Akaanza kulia machozi. Akalia. Nikamwambia hapana, sio. Utakosa kazi. Akamkamata. Alipomaliza akamwambia, nini kimekufanya ulie machozi? Baba, nitakwambia nikipata ajira. Nikamwambia hamna shida. Basi, kwa sababu unataka kupata ajira. Naomba, kwa sababu nilikuwa najua kwamba haendi kanisani. Naomba Alhamisi uje parokia Sinza, parokia ni Sinza. Saa 10 na kumwabudu Yesu Ekaristi. Nikamwambia uje pale Alhamisi. Na mimi nikamwomba paroko, naomba ni kwenye kumwabudu Yesu Ekaristi. Naomba niadhimishe adhimisho hili. Akanipa, nikavaa mavazi. Kisha mavazi hajulikani tena. Kijana yuko nyuma nikamwona kule. Nika mwabudu Yesu Kristo, nikaenda tena kwenye kutafakari neno, nikaanza kusema maisha yake. Nikaangalia hajui nani. Kuhusu uhusiano wake na wazazi. Watu waheshimu wazazi wapate baraka, na nikamwelimisha vizuri, akakaa mpaka mwisho. Akarudi zake nyumbani baada ya ibada. Akamweleza baba na mama, leo yaani kumbe nilikuwa nawaonea sana. Jamani, naomba mnipe baraka zenu. Naomba wazazi mnipe. Anapiga magoti. Kuanzia hapo kweli hakuwa tena mkorofi. Na baadaye Mungu akambariki kwa neema zake, akaja akapata ajira. Alikosa baraka za wazazi. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio imani. Imani bila matendo haifai. Lazima uthubutu kwenda, lazima ujitahidi kwenda. Kama huyu mama alikuwa damu kwa miaka hiyo 12, kama yule jemedari alimwambia Yesu, usije mbali, sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Yesu akasema, je, kuna imani katika maisha yangu? Kwa kumbe ni imani thabiti itakutoa hapo ulipo, na Mungu atakuongoza katika yale utamanio. Iwe ni mtoto wako anataka kuolewa au kuoa, mbariki, mbariki, amini kwamba ishara ya msalaba hiyo, kwa sababu mzazi ni Mungu wa pili katika uumbaji, ndiye atakayempatia ajira, ndiye atakayempatia mwenza. Mungu atamuita kwa njia hiyo. Tusiwe na tabia ya kuwatukana watoto wetu kwa sababu ya umri. Oh, sasa amekuwa mkubwa, bado anaomba, bado analala tu kuda. Analala. Pambana na sala, pambana na ishara, pambana na kumtumikia Mungu wako, huyo atakuwa baraka kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame na tamka maneno ninayosema. Mimi, taja jina lako, uliyenichagua kwa jina lako toka tumbo la mama yangu, ukanifanya niwepo duniani kwa kusudio lako. Ee Mungu wangu, ukitaka nifuate yale yote ambayo Roho wako Mtakatifu aliyafundisha kwa mitume, kwa manabii na watumishi wako, na kufuata kikamilifu maandiko yako, ndipo nitazipokea baraka na rehema ambazo uliapa kuwapa babu zetu na mabibi zetu katika nchi ile ya ahadi uliowahidia wewe mwenyewe Na maziwa, lakini mimi sikuitii sauti yako. Nili vema na hasa sauti ya Roho wako Mtakatifu uliyenipa nilinde na kuniongoza katika kila jambo, bali mimi nilifuata akili yangu tu pasipo kuisikia sauti yako Yesu wangu, na kuiruhusu nafsi yangu itawale na anasa za kidunia. Nami sasa nimepatwa na magonjwa kwa kuugua na mwili wangu, kwa kukosa nguvu kabisa. Ndio maana leo hii ninajuta dhambi zangu zote mbele yako Yesu wangu, na hasa napotazama mwili wako mtakatifu uliotundikwa msalabani, nikiamini kabisa wewe waweza kurejesha tena afya yangu, wewe waweza kurejesha tena familia yangu, wewe waweza kurejesha tena furaha yangu, wewe waweza kurejesha tena amani yangu, wewe waweza kurejesha tena kazi yangu, wewe waweza kurejesha tena biashara yangu, wewe waweza kurejesha tena ndoa yangu, wewe waweza kurejesha tena uzima wangu, wewe waweza kurejesha tena kila kinachohitajika kwangu. Hem, rejesha kile unachokiona kwamba unatamani kirejeshwe kwa nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo mwenyewe. Mimi sijajua ni kitu gani ambacho unatamani kurejesha kwa familia yako au kwa mwanao au kwa afya yako. Sijajua unataka kurejesha nini, kwa sababu ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye anayesema kwamba kila uombapo lolote lile kwa jina langu, hata kwa nguvu ya msalaba, anakupa kweli. Yeye ni mkweli, atakupa haki yako. Sijajua kitu gani ambacho kimeibiwa kwako, unataka kurejeshe kwako. Kuna baadhi yetu wana watoto, hatujui kama wale watoto wanakwenda kufanya mtihani yao, wanakwenda kufanya mtihani yao kesho, kesho kutwa Jumatatu, huwezi kujua akili zao zimechukuliwa. Leo rejesha akili za kufikiri na kuelewa, na kile unachokisoma kikapata kuonekana katika mtihani hiyo. Rejesha fahamu zao, rejesha watoto wako walioachika katika maisha matakatifu ya sakramenti ya ndoa, warejeshe. Yesu ana uwezo wa kurejesha hayo, ana uwezo vile vile wa kurejesha hata furaha yako. Kuna wengine hawana furaha kabisa, wengine wana mateso tu, wanaishi kwa kutokuaminiana kabisa, hata katika maisha ya wito. Inaweza kuwa hata wito wa upadri, wito wa usista, wito wa ndoa. Kuna vitu ambavyo vimechukuliwa kwako na adui. Rejesha sasa. Ni wakati wa kuona utukufu wako, ni wakati wa kuona ushindi wako, ni wakati wa kuona uponyaji wako, ni wakati wa kuona mafanikio yako. Rejesha tu. Neema ya Mungu ipo ndani ya nguvu ya msalaba, ndani ya jina la Yesu. Rejesha tu. Tunaendelea na kunifanya nistahili kuitwa mtoto wako. Ee Yesu wangu, uletenda miujiza mingi na kuponya watu wengi, na hasa wale waliokata tamaa. Nami nimekata tamaa. Ikiwa si mapenzi yako Bwana Yesu Kristo, naamini kabisa pindi tazamapo mwili wako mtakatifu uliotundikwa msalabani, madhaifu yangu yote yanatoweka, magonjwa yote yanaponywa, laana zote zinaondoka. Ikiwa si mapenzi yako niendelee kuugua. Ee Yesu wangu, naomba uniepushe na mateso makali Ninavyotaka mimi,
lakini si kama ninavyotaka mimi,
bali mapenzi yako yatimizwe,
bali mapenzi yako yatimizwe, Leo na hata milele.
leo na hata milele. Amina.
Amina.
Ninafanya toba sasa.
Ninafanya toba sasa.
Kwa ajili ya mababu na mabibi zangu.
Kwa ajili ya mababu na mabibi zangu.
Yale yote yaliyochukuliwa kwangu.
Yale yote yaliyochukuliwa kwangu.
Ili baraka zangu zizibwe.
Ili baraka zangu zizibwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakwenda kufungua baraka zangu zote.
Ninakwenda kufungua baraka zangu zote.
Ninakwenda kufungua malango yangu yote.
Ninakwenda kufungua malango yangu yote.
Na hasa yale yaliyofungwa kwa nguvu za kishirikina.
Na hasa yale yaliyofungwa kwa nguvu za kishirikina.
Au za uchawi.
Au za uchawi.
Au yaliyofungwa na waganga kienyeji.
Au yaliyofungwa na waganga wa kienyeji.
Ninakwenda kurejesha baraka zangu zote.
Ninakwenda kurejesha baraka zangu zote.
Ninakwenda kufungua malango yangu yote.
Ninakwenda kufungua malango yangu yote.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu. Nawe wanijulisha hekima kwa siri, uoshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa. Kama sivyo mimi ningalikutolea sadaka yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliobondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri, nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Kutoka kwa moyo mnyofu, nitolewa juu ya madhabahu yako, sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliobondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, unipe moyo radhi wa utii, usiniondole Roho Mtakatifu, sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliobondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo,
Ya kuweka wakfu wazaliwa wa kwanza, basi tunaomba kwa haraka kabisa, mnaweza mkajongea hapa mbele, mlioongea na Damas pale nyuma kwa ajili ya kuweka wakfu wazaliwa wa kwanza, au ni wewe mwenyewe au kuna mtu umekuja naye, njoo hapa, fanya haraka kidogo. Karibuni
Njoni wote tutoe sadaka yetu leo kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi. Kwa heshima kuu sadaka tumtolee, kate mwili na divai damu yake. Ipokee sadaka yetu ilo fumbo la kupendeza la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baraka kwa mzaliwa wa kwanza ni tendo la kiimani hasa kwa maisha yetu. Wengi wetu tulipozaliwa tulikabidhiwa kwa miungu na mizimu ya familia. Sasa tunapokuja mbele ya madhabahu tunamkabidhi mzaliwa wa kwanza kama lango la familia kwa Mungu. Tunapofanya hivyo ni kumtenganisha na kila aina ya roho chafu inayomwandama mzaliwa wa kwanza ambaye ni lango la familia, ili awe huru na vifungo vyote. Zaburi sura ya 24 aya 7 hadi ya 10 inasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango, mfalme wa utukufu akapate kuingia. Nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni malango, mfalme wa utukufu akapate kuingia. Nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu. Tuombe. Baba, kwa jina la mwanao Yesu Kristo nasema mbele yako nikiwa nimeibeba damu azizi ya Kristo Yesu. Mimi kama kuhani niliyepewa mamlaka kwa niaba ya kanisa, naisemesha nafsi ya mzaliwa wa kwanza kama lango la familia. Taja jina lako mzaliwa wa kwanza. Na ninaamuru hii nafsi kuwa huru na kufunguliwa kutoka kwenye aina zote za vifungo na vyote vile kama vile magonjwa na maradhi, vifo na mauti isiyo mpango wa Mungu katika familia yao, au kushindwa au kurudi nyuma, roho zote chafu na mengine mengi. Ninaamuru kama kuhani wa Mungu aliye hai, lango hili la mzaliwa wa kwanza sasa lipitishe haya ninayosema sasa hivi. Tamka pamoja nami. Napitisha baraka katika familia, napitisha ushindi katika familia,
Napitisha ushindi katika familia.
napitisha imani katika familia,
Napitisha imani katika familia.
napitisha furaha katika familia,
Napitisha furaha katika familia.
napitisha uponyaji katika familia,
Napitisha uponyaji katika familia.
napitisha ustawi wa uchumi katika familia,
Napitisha ustawi wa uchumi katika familia.
napitisha miito katika familia,
Napitisha miito katika familia.
na hasa upadri, usista na ndoa.
Hasa upadri, usista na ndoa.
Napitisha ushindi, napitisha mafanikio katika kila nitakaloigusa
Napitisha mafanikio kila ninaloligusa ndani ya familia.
ndani ya familia. Napitisha hekima na akili katika familia.
Napitisha hekima na akili katika familia.
Sasa wewe unataka kupitisha nini? Mimi sijajua unahitaji nini katika familia yako. Tayari umetaja jina lako, wewe ndio mkombozi wa familia yako, ya baba yako, mama yako na vile vile wadogo zako. Hebu tamka kile ambacho tamani kipite ndani ya familia yako, lakini kibali mbele ya Mungu kama mzaliwa wa kwanza. Aidha, naamuru nafsi ya mzaliwa wa kwanza kama lango isipitishe mabaya yote ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na hasa haya ninayo yasema. Nasema pamoja: sipitishi laana katika familia,
Sipitishi laana katika familia.
sipitishi magonjwa katika familia,
Sipitishi magonjwa katika familia.
sipitishi ulevi katika familia,
Sipitishi ulevi katika familia.
sipitishi ushirikina katika familia,
Sipitishi ushirikina katika familia.
sipitishi kiburi katika familia,
Sipitishi Katika familia.
Sipitishi uvivu katika familia.
Sipitishi uvivu katika familia.
Sipitishi kukataliwa katika familia.
Sipitishi kukataliwa katika familia.
Hebu na wewe binafsi kataa au kutokuruhusu au ondoa kile ambacho unaona kwenye familia yako kama mzaliwa wa kwanza. Una mamlaka ya kuyafanya maovu yote yaondoke kwako wewe na hata kwa wanafamilia wenzako au kwa wazazi wako. Unakataa yale maovu, kutokuruhusu mabaya katika familia. Bwana Yesu Kristo, kwa neema zako nyingi zitokazo kwenye chemchemi ya huruma yako, naomba umsaidie mzaliwa wa kwanza kama lango aweze kupitisha kile ambacho alipaswa kupitisha tangu hapo awali, kwa ajili yake na kwa ajili ya ndugu zake na wazazi wake, kwa familia yake na kanisa kwa ujumla. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, nakataa kabisa ili lango kupitisha chochote ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti na kwa nguvu ya madhabahu matakatifu waliosimama mbele hapa, ninaharibu na kuvunja kila kilicho kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kilichopita kwake kama mzaliwa wa kwanza na kama lango, na kuwadhuru wadogo zake pamoja na familia yote. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti na kwa nguvu ya madhabahu haya yaliyokanyaga, ninavunja kila roho, tabia na mifumo yote isiyofaa iliyopita kwake kama mzaliwa wa kwanza na kumdhuru huyu mzaliwa wa kwanza. Ninaondoa kabisa na kufuta kabisa madhara yote yasiyopo tena katika maisha yake, yeye na ndugu zake na familia yake, katika jina la Yesu, amina. Mimi kama kuhani na wa Mungu aliye juu sana, nalibariki hili lango la mzaliwa wa kwanza likawa sasa heri na baraka zote za Mungu kwake na kwa ndugu zake na kwa familia yake. Natamka kimamlaka baraka za Mungu zimfuate mzaliwa wa kwanza kama lango popote litakapokuwa. Pia ninalinda lango hili la mzaliwa wa kwanza kwa damu takatifu sana ya Yesu Kristo wa Nazareti, ili hila za mwovu shetani zikawe mbali naye. Ninamzingira na ninakumzungushia mzaliwa wa kwanza kwa moto wa Roho Mtakatifu tangu sasa na hata milele, kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana,
Kwako na kwa familia yako ukapate kuonekana utawala wa Mungu asije kwako na kwa familia yako. Natamani kuyapata kwa jina la Yesu Kristo, upate kweli kama mzaliwa wa kwanza na zaidi utafikia malengo ya maisha yako.
Upokee vipaji vyetu, hivyo vyote ni mali yako, tumepata kwa wema wako, pokea. Hivyo vyote ni mali yako, tumepata kwa wema wako, pokea.
Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Mungu uliye mwingi wa huruma, umimine baraka yako juu ya vipaji hivi na utuimarishe katika imani ambayo Mtakatifu Josefati aliungama kwa kumwaga damu yake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, jambo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa maana damu ya Mtakatifu Josephat shahidi askofu iliyomwagwa ili kuungama jina lako kwa kumwiga Kristo inadhihirisha maajabu yako. Kwa jinsi hiyo unakamilisha uweza katika udhaifu na kuwapatia wasioweza nguvu za kutoa ushuhuda, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu Za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukilisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. Mtakatifu, mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Bwana wangu na Mungu wangu,
Bwana wangu na Mungu wangu,
ninakuomba kwa unyenyekevu,
ninakuomba kwa unyenyekevu,
uunganishe mwili wangu
uunganishe mwili wangu na mwili wako,
na mwili wako, na uamuru majeraha yote
na uamuru majeraha yote yaliyo ndani ya mwili wangu kupona sasa.
yaliyo ndani ya mwili wangu kupona sasa. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatoa kikombe akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ee Bwana Yesu, kwa damu yako takatifu iliyomwagika msalabani, imenikomboa mimi na familia yangu na watu wote. Nakuomba kwa unyenyekevu, uunganishe damu yako na damu yangu, na uamuru majeraha yote ya magonjwa yaliyo ndani ya damu yangu kupona sasa. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili ushiriki mwili na damu ya Kristo, kwa Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, kumbuka kanisa lako lienea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Daktari Ruwaichi, na msaidizi wake Askofu Henry Mchamungu, Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia katika tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwa nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuepuke daima na dhambi, wala tusifadhaishwe jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na jua Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Uzame dhambi zetu, la tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tuinamiane kama ishara kupeana amani ya Kristo.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utupe amani, utupe amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoe dhambi za ulimwengu. Heri hao wote waalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Yesu, Yesu uje kwangu.
Yesu, Yesu uje kwangu.
Jinsi gani moyo wangu unakutamani.
Jinsi gani moyo wangu unakutamani.
Wewe ni rafiki mzuri wa roho yangu.
Wewe ni rafiki mzuri wa roho yangu.
Njoo kwangu daima.
Njoo kwangu daima.
Bila wewe Yesu, maisha na wasiwasi tu.
Bila wewe Yesu, Maisha na wasiwasi tu.
Wewe tunaleta raha na uponyaji.
Wewe unaleta raha na uponyaji.
Bwana nakualika sasa.
Nakualika sasa.
Uje kwangu.
Uje kwangu.
Uingie kwangu.
Uingie kwangu.
Uwe raha na uponyaji wangu.
Uwe raha na uponyaji wangu.
Uwe Bwana na mkombozi wangu.
Uwe Bwana na mkombozi wangu.
Amina.
Amina. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo.
Basi watakaoruhusiwa kushiriki ni wale Wakristo wa Katoliki, wengine wote tutashiriki kwa imani. Karibuni kwake.
Yesu Mkombozi wangu, shida kwangu, nami daima kwako. Unipe moyo wako. Ewe Yesu Mkombozi wangu, shida kwangu, nami daima kwako.
Mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona milele, asema Bwana. Tuombe. E Bwana, twakuomba chakula hiki cha mbinguni tupatie roho ya nguvu na amani, ili kwa mfano wa Mtakatifu Yosefati tuwe tayari kutoa maisha yetu kwa ajili ya heshima na umoja wa kanisa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tukae. Tunabariki visakramenti tulivyokuja navyo muda huu na wakati huu. Kama umekuja na maji, basi yashike maji hayo. Naanza na maji. Kwa nguvu ya Mungu Baba Mwenyezi na kwa jina la Yesu Kristo mwana wake na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu fariji, ninayapunga maji ya kiumbe cha Mungu, ya maji yasiyo na ulaanifu, yapate kufukuza uwezo wa adui wa shetani, yana nguvu ya kung'oa na kumrejeshea mara adui wa shetani na malaika wake waasi. Kwa nguvu ya Yesu Kristo atakaye kuhukumu wazima na wafu na dunia na moto. Tuombe. Ee Mungu, umeweka katika maji ishara zinazokuwa na familia, tunakuomba ukayabariki na kutakatifuza maji haya yakapata kutumikia mambo yaliyo matakatifu. Neema yako ee Mungu tuweze kufukuza pepo wabaya na kuondosha magonjwa yote, magonjwa, maradhi, balaa yasikae humo, mawatu ya adui yasionekane, bali yakapate kuondoka. Na kama kuna kitu chochote chini kwa na familia kwa sababu ya salama ya raha yao, basi kikimbie kwa mnyuko wa maji haya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba shike chumvi. Kwa nguvu ya Mungu Baba Mwenyezi na kwa jina la Yesu Kristo mwana wake na kwa nguvu ya Nabii Elisha aliyetia chumvi katika maji apate kunyweka, ndio kwa nguvu yake nifunga chumvi hii kiumbe cha Mungu. Chumvi iwe pona na ulaanifu, iwe chumvi ya ukombozi na familia. Iwapo na familia watakapotumia chumvi hii wakapokea salama roho na mwili. Kila mara atakaponyesha chumvi ikafukuza na kuondosha udanganyifu wote wa shetani, uovu wote wa shetani, ubaya wote wa shetani, hila yote ya shetani, magonjwa yote ya shetani, vizuizi vyote vya shetani, vikwazo vyote vya shetani na uchafu wote wa shetani. Na pia kila roho chafu la mahali pote pale ambapo chumvi itatumika, basi kama kutokomea na hata kuwa majivu. Tuombe. E Mungu, umeweka katika chumvi ishara zinazokuwa wokovu na familia, tunakuomba ukaibariki na kutakasa chumvi hii ikapate kutumikia mambo yaliyo matakatifu. Neema yako e Mungu tuweze kufukuza pepo wabaya na kuondosha kila uovu wa adui. Kila kitu tunachogusa nacho na kutana nacho kipona na chafu wote na mashambulio yote ya adui wa shetani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nabariki udongo, shika udongo wako. Ee Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, nakuja mbele zako na navua silaha zote za adui shetani zinazofuatana na nafsi na familia na nazitisha zote chini ya msalaba mtakatifu. Chora msalaba kwenye huo udongo wako, kidole gumba. Ninavua kila aina ya nguvu za adui zinazofuatia familia pasipo kujua kupitia udongo huu. Navua silaha zote za uovu, maagano, silaha zote za majini, mapepo, maneno machafu yanayotamkwa katika ardhi hii pasipo na familia kujua, ili kushusha ufalme wako au kurudisha familia nyuma pasipo wao wenyewe kujua, na hivyo kukumbatia umaskini. Ee Bwana Yesu, tunakuomba na kusihi ukabariki na kutakatifuza ardhi hii iliyo zao la nchi. Ardhi uliumba mwenyewe katika usafi wake, lakini adui shetani amechafua kwa nyakati zetu hizi kwa njia za ushirikina, uganga na uchawi. Na kuanzia sasa, ee Bwana Yesu, kwa ishara uliochora katika msalaba, kwa ishara ya msalaba uliochora katika ardhi hii, ninavunja na kuharibu utawala wote wa miungu, mizimu, mapepo, majini, maruhani, uchawi, uganga, ushirikina, ulevi, uovu uliopita katika ardhi hii, pamoja na maagano yote ya damu yaliyofanyika katika ardhi hii pasipo na familia kujua. Kwa nguvu ya ishara ya msalaba uliochora katika udongo huu, ninavunja kila roho ya mpinga Kristo na kila roho isiyomtii Kristo. Kwa nguvu ya msalaba uliochora katika kila udongo, ninavunja na kuharibu madhabahu yote ya miungu, mizimu, Mapepo, majini, marohani, uchawi, ushirikina na kila aina madhabahu ya adui katika ardhi hii pasipo na familia kujua. Sasa hii Bwana, ninaweka wakfu udongo huu na kutakatifuza udongo huu kwa mchanganyo wa maji ya baraka ambao kwayo kuna chumvi, ambapo utakaso wa Mungu utapata kumiminika katika udongo huu na kufanya upya tena. Ulisha udongo huu. Shika maji ya baraka, chukua maji, amechukua chumvi, sorry, chumvi changanya na maji. Chumvi changanya na maji. Basi maji yakichanganywa na chumvi tayari yanakuwa ni maji ya baraka. Sawa, kidogo tu, chumvi kidogo tu. Kama hauna chumvi, omba kwa mwenzako. Tayari. Sasa hayo maji ni maji ya baraka. Takatifuza sasa hiyo ardhi kwa kuweka tone la maji kwenye ardhi yako. Sasa chukua maji ya baraka, weka tone la maji kwenye udongo huo. Udongo huo unaotakasa udongo kwa maji ya baraka. Takasa huo udongo kwa maji ya baraka. Tayari umeshafanya hivyo. Haya, shika udongo huo. Shika udongo huo kwa mkono wako. Shika udongo huo kwa mkono wako. Umeshashika. Fuatisha maneno ninayosema. Fuatisha maneno yangu ninayosema. Wale ambao wana udongo wanashika udongo huo. Sema katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mimi taja jina lako, kuanzia leo ni mmiliki kwa niaba ya familia, ni mmiliki halali wa eneo hili, na kuanzia leo ninageuza eneo hili kuwa madhabahu matakatifu ya Mungu mwenyewe. Na kuanzia leo chochote kitakachopandwa hapa litastawi, familia yetu itastawi, uchumi wetu utastawi, mifugo yetu itastawi, kilimo chetu kitastawi, afya zetu zitastawi, watoto wetu watastawi, elimu yao itastawi, mazingira yetu yatastawi, biashara yetu itastawi, ndoa yetu itastawi. Sasa unatamani nini kistawi katika ardhi hiyo? Mimi sijui. Itamkia ardhi hiyo inakusikia sasa, inaandika kumbukumbu mpya katika eneo hilo, kwa sababu umeshataja jina lako kuonyesha kwamba sasa wewe ni mmiliki halali pamoja na familia yako. Sasa itamkia ardhi hiyo chochote kile, na itajidhihirisha, itakurudisha katika eneo ulilotoa ardhi hiyo. Sijajua magumu gani ambayo umeyapata katika maisha yako. Ardhi inasikia, ardhi inanena, ardhi inatunza taarifa zako mbalimbali katika hiyo eneo. Ardhi inaandika. Yesu alipoletewa yule mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi na wale Wayahudi, aliambiwa huyu amefumaniwa akitenda uzinzi na adhabu ni kuuawa kwa njia ya kupigwa mawe. Sasa Yesu akainama katika ardhi, akainenea ile ardhi, akaandika, ardhi ikampa majibu. Akawaangalia wale wote, akawaambia kama kuna yote ambaye hajafanya tendo hili au kwanza kumpiga mawe. Ardhi ilimpa taarifa zote za wale watu. Ardhi ilitoa kumbukumbu zote za wale watu. Kwa hiyo wote wakaondoka, akabaki yule mwanamke peke yake. Ndio maana nakwambia ardhi inaandika na kutunza taarifa au kumbukumbu za mhusika. Sasa leo hii unaondokana na historia zile za mababu na mabibi au wale wakaaji waliokuwa kabla yako katika nyumba hiyo husika au biashara hiyo husika. Sasa hivi unakuwa mtawala, unakuwa mmiliki halali wa eneo hilo. Umeshatamkia mambo unatamani ardhi kupiganie. Tunaendelea. Kuanzia leo Iwapo atatokea mtu yoyote yule aliye kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ardhi hii ikamtapike, ikamteketeze na ikamfanye kuwa majivu. Na kuanzia leo hakutakuwa na kitu chochote kile kitakachonidhuru mimi wala watoto wangu wala familia yangu na hata wale wakazi wa eneo hili, katika jina la Yesu, amina. Wote nimekuwa mmiliki wa eneo hilo. Sasa kama una vitu vingine unatamani vibarikiwe, nyosha juu. Ee Mungu asili ya nguvu isiyoshindika, mfalme wa falme usiondoleka, mshindani mtukufu wa daima, ndio unaangamiza nguvu za adui shetani, unayeshinda ukali wa simba ngurumaye, unayemaliza kuenzi maovu ya shetani. Ee Bwana, kwa uchaji mkubwa tunakuomba na kusihi ukabariki na kuvitakatifuza visakramenti hivi, na hasa Biblia hii, rozari hiyo, simu ya mikononi, Biblia takatifu, misalaba hiyo, chini ya maombezi ya Bwana Yesu Kristo mshindi, kwa nguvu ya msalaba, msalaba hiyo ikapate kutenda kazi na muujiza wa ushindi katika nafsi na mioyo ya familia. Ikabariki miwani hiyo, ikabariki ID kadi za wanafamilia, ikabariki peni na mikebe ya wanafunzi hao wanakwenda kufanya mtihani yao ya form 4 kesho kutwa. Ukabariki na vitabu vya kiroho na vya kijamii walivyo navyo hao wanafamilia. Ukabariki nguo hizi, yote atakayevaa nguo hizi kutokana na nguvu ya Mungu mwenyewe. Ukabariki na dawa hizi zikapate kuwa tiba sahihi ya magonjwa na maradhi yanayomsumbua mhusika huyo na kuumbika mwili upya na kurudia afya yake. Ukabariki picha hizi za wanafamilia ambao wanawakilishwa na picha hizi, Bwana akawabariki na kuwatakasa ili wakapate kubadilika mienendo yao iwapo nia yao njema ndiyo hiyo. Ukabariki na certificate hizi za kutafuta ajira zikakubalike mahali popote pale zitakapotumika. Ukabariki na funguo hizi za magari, ukabariki na medali hizi za watakatifu somo wetu, ukabariki nguo hizi, ukabariki na kalamu za hawa watahiniwa ambao kufanya mtihani yao hivi punde. Ukabariki kila kitu kilichoko hapa, wewe jua imani ya kila mmoja wetu, ukakuza kwa wema wako na ukatakasa kwa maana neema yako. Jina lako takatifu na katika maombezi siku ya leo, kwa kila mahali patakaporudishiwa labda udongo huu mahali ulipotolewa, au maji ya baraka kutumika mahali popote pale, au chumvi hii au sakramenti hivi, mashambulio yote ya adui shetani yakapata kuvunjika, kitisho nyoka sumu kapata kupotelea mbali, uponyaji katika miili yetu tukapata kujidhihirisha, ushiriki katika kila tufanyike ulimwenguni tukapata kuonekana. Popote tunapoomba huruma yako, Roho Mtakatifu awepo kwa msaada wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wekeni sakramenti hivyo sasa. Mwisho sasa kabisa nawaalika wale ambao ni watahiniwa wa form 4. Kama kuna wanafunzi wa form 4 wajongee mbele wapate baraka kupitia madhabahu haya ya Mungu mwenyewe kwa ufaulu wa masomo yao na mitihani yao itakayoanza hivi punde. Tunajua umuhimu mkubwa uliopo kwa ajili ya kuombea wanafunzi wa kidato cha 4. Tunajua shetani anafanya kazi bila kulala ili kupofusha akili zao na macho yao ili wasisome na kuelewa walichofundishwa. Leo hii tunaweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu ili katika baraka hizi wakapate kuweza kuwa na uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuandika, uwezo wa kuandika kilicho sahihi na kupata marks za juu na kupata division 1 single digit. Tunawaombea ili waondokane na ile roho ya kukata tamaa, roho ya hofu ndani mwao, ili neema ya Mungu ikamiminike kwao. Tunamwomba Mungu aondoe ndani mwao mashambulizi yote ya shetani kwa sala hii. Fuatisha maneno ninayosema kwa sala hii. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele ya madhabahu matakatifu kwa Kwa ajili ya kuomba baraka zako.
Kwa ajili ya kuomba baraka zako.
Bwana Yesu, nakusihi na kuomba
Bwana Yesu, nakusihi na kuomba uwe pamoja nami,
uwe pamoja nami, na hasa napojiandaa kufanya mitihani yangu ya O level ya form 4. Naomba unipe uweza wa kufikiri,
Naomba unipe uwezo wa kufikiri, unipe hekima na maarifa,
unipe hekima na maarifa, unipe ujuzi na roho ya ufunuo,
unipe ujuzi na roho ya ufunuo,
ili nipate kujua siri zilizofichika
ili nipate kujua siri zilizofichika katika kila swali na kufaulu kwa kishindo.
katika kila swali na kufaulu kwa kishindo. Unipe uwezo wa kufumbua
Unipe uwezo wa kufumbua kila fumbo katika kila swali, na unipe majibu sahihi ya kuandika.
kila fumbo katika kila swali, na unipe majibu sahihi ya kuandika. Bwana Yesu Kristo, naomba unipe Roho wako Mtakatifu
Bwana Yesu Kristo, naomba unipe Roho wako Mtakatifu anifundishe
anifundishe wakati niko katika chumba cha mtihani
wakati nikiwa katika chumba cha mtihani
na kuandika kile kilicho sahihi.
na kuandika kile kilicho sahihi.
Unielekeze sehemu muhimu
Unielekeze sehemu muhimu leo hii
leo hii ya kuanza kujiandaa na mitihani ya Jumatatu,
ya kuanza kujiandaa na mitihani ya Jumatatu,
ili kile nitakachokisoma kuanzia sasa
kile nitakachosoma kuanzia sasa na kukielewa niweze kujibu kwa ufasaha
na kukielewa niweze kujibu kwa ufasaha, na majibu yakaendana na marking scheme
na majibu yakaendana na marking scheme iliyoandaliwa katika mitihani hiyo.
iliyoandaliwa katika mitihani hiyo. Unipe uwezo wa kujieleza vizuri,
Unipe uwezo wa kujieleza vizuri, uwezo wa kuandika vizuri.
uwezo wa kuandika vizuri, unipe roho ya ujasiri,
Unipe roho ya ujasiri,
nisiwe na hofu wala uoga, bali kile nitakachokiandika
nisiwe na hofu wala uoga, bali kila nitakachokiandika
kikaende sambamba na marking scheme iliyoandaliwa.
kikaende sambamba na marking scheme iliyoandaliwa.
Na sasa, ee Bwana Yesu,
Na sasa, ee Bwana Yesu, nakwenda kinyume na roho ya uasi na uharibifu, anayeharibu ufahamu wangu, anayepotosha fahamu zangu, anayenisaulisha saulisha, anayenitia uoga, anayenitia mashaka, anayenitetemesha.
tunakwenda kinyume na roho ya uasi na uharibifu, anayeharibu ufahamu wangu, anayepotosha fahamu zangu, anayenisaulisha saulisha, anayenitia woga, anayenitia mashaka, anayenitetemesha. Leo hii Bwana Yesu, naomba ukamfunge roho huyo chafu,
Leo hii Bwana Yesu, naomba ukamfunge roho huyo mchafu asionekane katika chumba cha mtihani, wala katika chumba ninacholala mimi.
asionekane katika chumba cha mitihani, hata katika chumba ninacholala mimi. Achia hisia zangu, wewe adui mwovu shetani,
Achia hisia zangu, wewe adui mwovu shetani.
achia fahamu zangu leo hii, achia akili yangu leo hii,
Achia fahamu zangu leo hii, achia akili yangu leo hii.
kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu Kristo,
ninaondoa kila uchafu wa adui
ninaondoa kila uchafu wa adui uliopandikizwa kwangu.
uliopandikiza kwangu. Kuanzia sasa, ninaamuru kwa jina la Yesu kwamba ushindi upo katika mitihani yangu.
Kuanzia sasa, ninaamuru kwa jina la Yesu kwamba ushindi upo katika mitihani yangu.
Nafunga pepo yoyote yule
Nafunga pepo yoyote yule
anayetangaza kuondoa amani yangu
anayetangaza kuondoa amani yangu au kusababisha mahangaiko katika chumba cha mtihani.
au kusababisha mahangaiko nikiwa katika chumba cha mtihani. Wewe pepo wa mahangaiko, utakapogusa fahamu zangu,
Wewe pepo wa mahangaiko, utakapogusa fahamu zangu, akili yangu, mwili wangu ukateketee na ukawe majivu.
akili yangu, mwili wangu, ukateketee na ukawe majivu, Sitachanganyikiwa, bali nitashinda vizuri
Sitachanganyikiwa, bali nitashinda vizuri mitihani yote kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
mitihani yote kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa baraka yako.
Asante Bwana Yesu kwa baraka yako.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenifanya mshindi.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenifanya mshindi.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa nitashinda kila kitu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa nitashinda kila kitu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniandaa kuwa superstar,
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniandaa kuwa superstar,
kupata division 1 single digit.
kupata division 1 single digit.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa utakuwa nami katika mitihani hiyo.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa utakuwa nami katika mitihani hiyo.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa utanifanya kuwa mshindi.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa utanifanya kuwa mshindi.
Asante Bwana Yesu kwa baraka zako nyingi na hata siku ya leo.
Asante Bwana Yesu kwa baraka zako nyingi na hata siku ya leo.
Amina.
Amina.
Tuwapigie makofi kwa watumishi wao.
Kufahamiana, the doers. Mambo yasiyotakiwa katika hatua ya kufahamiana, the don'ts. Nitamtambuaje wa kufanana naye? Nitampata wapi? Na sura ya 5, kijana na tafakari binafsi baada ya hatua ya uchunguzi kukamilika. Sura ya 6, hatua ya uchumba, yanayotakiwa kufanyika katika hatua ya uchumba, yasiyotakiwa kufanyika katika hatua ya uchumba. Sura ya 7, mitazamo ya vijana wa sasa juu ya maisha ya ndoa na changamoto zake. Pili, ushauri kwa vijana wanaotamani kuishi maisha ya ndoa bora ya kudumu. Mama huyu kaonyesha picha ya mume na mke wameshikana, anamvisha mume anamvisha pete ya uchumba huyu msichana. Naona picha hiyo kama ishara fulani. Kwa hiyo shilingi 5,000 nakaribishwa kununua vitabu hivi, na baadhi ya watu wameshavinunua tayari. Mama, naomba ukakae pale kwenye meza, watakufuata hapa. Asante. Tangazo la pili, kuna CD ambazo zimeandaliwa, CD za mahubiri ya Padre Patrice Ndemas.
Flash. Flash.
Kuna
Ni flash.
flash kubwa tu, GB ngapi?
Sina 16.
GB ya 16. Kuna mahubiri ya Padre Patrice Ndemaso, Ndemasi ambaye alikuwa anasafiri na sisi kiroho hapa na hata kule Msimbazi. Kwa hiyo kijana hapa amejitahidi kuziweka pamoja yale mahubiri yote. Nafikiri flash moja ina video ngapi?
9.
9. Kwa hiyo kuna mahubiri 9. Na unauza shilingi ngapi?
Ni 30,000.
Flash moja anauza 30,000 flash moja kwa ajili ya kumalizia kununua vitu vyake hapa. Ni huyu hapa, labda ungesema mwenyewe kuone. Ana flash hizo, huyu anapiga picha hapa. Ziko nyingi tu, lakini anauza kwa shilingi 30,000, lakini na utajiri mkubwa sana wa mafundisho ya Padri Patrice Ndemasi. Kwa hiyo kama unataka kununua kwa 30,000, ongea naye tu, anaweza kupunguzia kwa sababu lengo lake ni kununua vifaa vya anavyovitumia katika uendeshaji wa program mbalimbali. Anaweza kusaidia, lakini ni vizuri ununue kwa sababu kuna ndugu zenu ambao kijijini hawajui mambo ya laana, mambo ya dini, wapelekee kule. Kama ana kompyuta, basi kwenye kompyuta unaangalia kila kitu kwa utulivu kabisa, unasikiza hatua moja hadi hatua nyingine kwa utulivu kabisa. Wengine wanaweza kusikia hata kwenye WhatsApp kwa kutumia hata wale vijana huko nyumbani. Amina. Kwa hiyo utapata kwa kijana yuko hapo. Na tangazo lingine, tumalizie ibada. Kwa ajili ya kuombea wagonjwa walioko hapa na wale walioko majumbani mwetu na wale walioko hospitalini, Bwana wetu Yesu Kristo akapate kunyosha mkono wake wa uponyaji na kukausha kila uvimbe ulio ndani ya miili yao, akakaushe kila aina ya vidonda vilivyo ndani yao, akakaushe kila aina ya maradhi ndani ya mwili wao. Na kwa namna pekee tumsihi Mungu Baba leo hii kwa namna pekee kabisa akasitishe na kuondoa ndani mwao roho yote ya mauti inayofuatilia kupitia magonjwa hayo, roho yote ya mateso makali inayofuatilia kupitia magonjwa hayo, roho yote ya maumivu makali kupitia magonjwa hayo, ili kuanzia sasa kupitia adhimisho la ibada ya misa takatifu ya uponyaji na ukombozi wakafunguliwe miili yao na wakapone magonjwa yao, wakaende nyumbani wale walioko hospitalini kwenda kuwahudumia wale wanahitaji msaada wao katika maisha ya familia, katika maisha ya jamii, katika maisha ya jumuiya, katika maisha ya kanisa na taifa kwa ujumla, wakiwa na nguvu ya afya njema. Tunaombea na wale wote ambao wameomba msaada wa sala zetu ili wakafikie malengo tamanio katika maisha yao. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote.
Tunaokimbilia
Ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, utunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tuendapo taabani. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Bikira Maria afya ya wagonjwa, Bikira Maria msaada wa Kristo, Bikira Maria malkia wa amani. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tunawashukuru sana na kwaya waliotuimbia nyimbo, wameimba vizuri, tuwapige makofi.